The Green Voice. Yes, we are green.
Tuko tayari kwa mashindano, na mimi naomba kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa Watanzania wote. Mashindano haya yakija hapa, tunakuja kuianika sura ya Tanzania. Kwa hiyo watu wajitokeze, wajae viwanjani. Tunawashukuru waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao wameanza mikakati ya kuleta watu kutoka mikoani. Kutoka Mwanza, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amejipanga kuleta mabasi zaidi ya 15 yatakayoleta mashabiki tarehe 2 mwezi wa 8 kwa ajili ya kuja kuishangilia Taifa Stars itakapocheza dhidi ya Burkina Faso. Nimepata taarifa ya wakuu wa mikoa wengine. Naomba wakuu wa mikoa wote kwenye mashindano haya yanafanyika kwa mara ya kwanza Tanzania tangu nchi yetu imezaliwa. Kwa hiyo ni vizuri tuje tuioneshe dunia, tuioneshe Afrika kwamba hapa Tanzania ni nyumbani kwa football, ni nyumbani kwa mpira. Waje, tutakuwa tayari. Uwanja huu una uwezo wa kuchukua mashabiki zaidi ya 60,000. Kwa hiyo kila mkoa ukileta watu watapata nafasi ya kuingia humu ndani na tutafurahi. Tumesikia leo mabasi 15 kutoka Mwanza, tupate mabasi mengine 15 kutoka mikoa mingine, Arusha, Mbeya, Ruvuma, kote kote watu waje. Lakini la pili, mkoa wa Dar es Salaam umefanya utaratibu na ningependa na wakuu wa mikoa wengine waone umuhimu wa kufanya hivyo, kuanzisha vituo vya mashabiki, zile fan base centers. Wataweka screen kubwa ili watu huko mikoani wakusanyike kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kushabikia, kuangalia timu yao, kuangalia mashindano wakati wote. Dar es Salaam kutakuwa na vituo zaidi ya 10. Kwa hiyo na mikoa mingine na yenyewe wakiweka vituo vya watu kwenda kuangalia mpira tutafurahi. Hii ni sherehe kubwa, ni tukio kubwa la nchi yetu. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja akaona hii ni fursa ya kipekee. Lakini mengine ni aliyoyasema Mheshimiwa Mwenyekiti wa makatibu wakuu kwamba sasa tuhakikishe tunakamata fursa zingine. Kuna fursa za kiuchumi, za biashara, za utalii, za uwekezaji, mambo mengi yako ndani yake. Tuchangamke, wakati ni sasa.